Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na tende. Tende ni chakula cha jangwani, mimi naweza nikaita, au chakula cha Waarabu, kwani hutoka Uarabuni kwa kiasi kikubwa kupitia Zanzibar. Tende inafanya maajabu katika mwili wa binadamu, ni chanzo cha uhai kwa wenzetu, wanakiita hivyo. Tende ni miongoni mwa matunda yaliyosheheni kiwango kikubwa cha nishati. Kwa gramu 100 takriban kama tende 10 huweza kutoa kalori 275 hadi 300. Hizi huwakilisha asilimia 11 mahitaji yote ya nishati ya mtu mzima, kwa mfano mwanaume anayefanya kazi za wastani. Faida namba moja ambayo tunaweza tukapata kwenye tende ni pamoja na kutibu magonjwa yote yanayoathiri mfumo wa upumuaji. Tende inatumika zaidi kutibu magonjwa kama kikohozi, hasa kikohozi kikavu na kupambana na mafua kwenye mirija ya hewa. Na faida namba mbili ya tende ni kwamba inayo protini kwa kiasi kidogo. Inazalisha nishati kwa kiasi kikubwa kwa sababu inayo sukari aina ya glucose, lakini haina protini kwa kiasi kikubwa, ina protini ya wastani. Kwa hivyo hii inaweza kuwafaa wale watu ambao wana matatizo ya figo, umeona, wale ambao wanataka wadhibiti protini katika miili yao. Kwa hivyo tende itawasaidia sana. Lakini tende huzalisha nguvu kwa kiasi kikubwa, na ndio maana ni chakula kizuri sana cha baba na mama. Hasa kwa baba inafanya vizuri, hata kwa kina mama pia inafanya vizuri sana, kwa sababu tende ina nishati, yani inazalisha nguvu kutokana na sukari iliyomo aina ya glucose pamoja na fructose. Unaona, yani tende ni miongoni mwa matunda yaliyo na utajiri mwingi wa sukari. Kwa hivyo ukitumia vizuri itachangamsha mwili wako na kupandisha msisimko kwa kiasi kikubwa. Ni muhimu kwa ajili ya uchovu wa mwili au udhaifu, yani weakness, kwa umri wowote ule, si watoto, sio watu wazima. Na hii pia inaweza kusababishwa na kuwepo vitamini na madini kwa kiasi kikubwa ukiachana na sukari, na pia inayo madini chuma kwa kiasi kikubwa. Na hivyo basi inaweza kafaa sana hata wale vijana wanaokimbia au wanariadha, wanawake wajawazito pamoja na wanaonyonyesha, wanaweza wakatumia tende kwa manufaa hayo. Tende pia inayo fiber au kambalishe ambao ni nzuri sana kwa mtu ambaye hapati choo. Kama utatumia tende vizuri, itakusaidia kupata choo kikubwa vizuri bila shida yoyote na kukuepusha na bawasiri au hemorrhoids. Tende inayo vitamini B's, yani vitamini B1, thiamine, vitamini B2, riboflavin, lakini pia ina niacin pamoja na vitamini B6 kwa kiasi kikubwa. Vitamini hizi pamoja na kuwa na kazi zingine husaidia seli za mwili katika matumizi ya sukari. Tende hutoa kiwango cha kutosha cha vitamini hizi ambazo huchangia katika kuongeza nguvu mwilini, tena maradufu. Tende ni miongoni mwa matunda yenye utajiri mwingi wa madini. Miongoni mwa madini yaliyo katika kiwango kikubwa ni potassium, madini chuma, magnesium, phosphorus pamoja na calcium. Utaandaaje au unawezaje kuandaa tende kwa manufaa yako iwe kama tiba katika mwili wako? Basi maandalizi ni kitu cha msingi sana. Inatakiwa sasa uchukue tende zako vizuri, utoe mbegu, alafu uweke kwenye maziwa ya soya au maziwa fresh ya ng'ombe, alafu unaweza ukaziblend, ukasaga mchanganyiko huo, alafu ukatumia glass moja kutwa mara mbili. Itakusaidia sana kuongeza nguvu katika mwili wako. Lakini pia unaweza ukasaga tende pamoja na manjano au turmeric, unachanganya kwa pamoja, alafu unapata juisi yake. Aisee, ni dawa moja nzuri sana na itakuwa tamu sana. Okay, na kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii.